It is a stretch of road that bore witness to decades of tragedy.
A staggering 50 accidents were reported.
The 21 kilometers journey from Salgaa Trading Center to Total Junction on the Nakuru Eldoret Highway was a treacherous path known as the deadliest accident black spot in the country.
For years, this road claimed hundreds of lives and left countless others maimed. It was a place where gruesome motor vehicle accidents became a gruesome norm.
But then, in 2018, the government invested 500 million Kenyan shillings to construct a concrete barrier separating lanes of traffic.
Hiyo nimewanunulia.
Aki tumeshukuru.
Thank you. May God bless you.
Asante. Alafu mimi nashukuru sana.
Ehe.
Unaona niko na majani.
Ehe.
Sasa naenda kutandika kabisa.
Ukunywe chai kwa wingi.
Kabu kwa wingi.
Kwa wingi, chai kwa wingi.
Haya.
Sasa ukiona hii majani unakumbuka sisi.
Have you ever stopped to think just how Salgaa stopped being the deadly stretch on one of Kenya's longest highways? Well, experts say it's down to this wall. It simply ensures vehicles moving in the opposite direction are separated. And with it, head-on collision accidents are minimized. The wall itself bearing the brunt of what would have been tragic.
Those are they call Jersey barriers, because it means you have to stick to your side of the, what you say, you stick to your lane. So if you're going up, you can only interact with the vehicles going up. If you're coming down, you interact with vehicles coming down. So that reduces the conflict in between.
I can't properly tell the story of the once dreaded Salgaa stretch without first understanding Salgaa town. Perhaps the busiest stopover for long-distance truck drivers plying the Kenya-Uganda highway.
Niaje?
De
Niaje watu wa Salgaa.
Salgaa. Jenga nyumbani.
Umesema hapa ndio Salgaa?
Jenga nyumbani.
Jenga nyumbani.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
My friend. Hey. Niaje?
Safi.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Matthew Toet.
Ehe, na wewe?
Eric Koech.
Eric Koech.
Yes.
Mumesema hapa ni serikali.
Hapa ni serikali.
Salgaa, Salgaa, Salgaa.
Salgaa.
Serikali.
Serikali.
Salgaa na serikali. Lazima ikuwe timamu.
Mtimamu.
Kabisa.
My rural home is in Western Kenya, which means driving along the Salgaa Total area stretch is religious. The number of times I've been there is countless.
But I've also been at Salgaa during sad moments.
It indicates that after being released by the police, the vehicle only went to approximately 2 kilometers and then the accident occurred.
I have visited the center and its environs to cover some of the most tragic accidents Kenya has ever witnessed.
Actions that might be leading to many accidents that are being witnessed.
Today, I'm coming back to Salgaa to explain how a simple engineering technique has managed to cut down on accidents and death. My journey begins at this dusty and sometimes muddy highway center located some 27 kilometers west of Nakuru City. By the way, do you know the meaning of Salgaa?
Labda unieleze tu kitu moja pia nataka kujua. Salgaa inamaanisha nini Salgaa?
Salgaa, unajua watu wengi wanasemaga Salgaa ni jina mbaya, lakini Salgaa ni kujenga nyumbani. Kujenga nyumbani. Salgaa. Salgaa jenga nyumbani. Sana sal kwa Kalenjin. Salgaa ka ni nyumbani, ka kwa Kikale. Ka ni nyumbani.
Some 15 years ago, Salgaa was a bushy jungle that just happened to be on the path of a busy international highway. But like a Wild West town, it has exploded into a favorite stopover for long-distance truckers, luring with them all manner of businesses. When the truck drivers and their assistants made Salgaa their stopover, hotels, bars and shops quickly sprang up. Salgaa's image and reputation, however, goes against its real meaning. From illegal sex trade, oil siphoning, freaky road accidents, or scores of youth stealing from accident victims, Salgaa has seen it all.
Unajua the most jina yenye ilijulikana kutoka area ya Ngata mpaka Kivunja ni jina yenye ilijulikana sana kulingana na marori kwa wingi kulala Salgaa ni Salgaa. Lakini hizi matown zingine hizi julikana. Ukisema Sachangwan kwa upande kama Mombasa, wajuage Sachangwan ni upande gani? Accident imepatikana Sachangwan ya Salgaa. Sachangwan ya Salgaa. Sasa wanatoaga venye accident inafanyika Sachangwan ama Ngata, wanasemaga Salgaa.
So sometimes imefanyika
mbali, lakini jina Salgaa juu inajulikana, wanaekaga Salgaa, lakini sio accident imefanyika Salgaa.
These mechanics are happy accidents along the stretch have reduced, and it's because of the barrier constructed in 2018.
Let me give you some statistics. In 2017, a staggering 50 accidents were reported between Salgaa and Total Junction. Now, that claimed the lives of 138 people. Fast forward to 2018, and these numbers have plummeted. 19 accidents and 16 deaths have been reported between January and October 2023.
A spot check on the wall just shows the countless times the concrete barrier was hit by vehicles. Have you ever stopped to think just how this barrier has worked to reduce road carnages here?
Ilisaidia kulingana na zile magari yenye ina fail brakes, juu hii barrier ikuwa kufanya ile overtaking zinapata zile magari zingine za kupanda. Ndio maanake venye iliwekwa hiyo barrier, hakuna sasa lori yenye imekata imefail brake inaguza hizo magari zingine, juu hii barrier inazuia, inarudisha kwa ile pande nyingine.
When the barrier is hit, it catches your vehicle like a net, slows you down and prevents you from getting off the road, hitting a tree or oncoming traffic, saving your life and potentially others.
To ensure that vehicles do not come crashing into the wall, speed bumps are erected. They simply slow down descending vehicles. Engineers argued that if a vehicle hits a wall, it will be the one accumulating the energies generated simply because the wall is stiff, and the whole vehicle's momentum will bounce off the wall into the car, resulting in a fatal accident. To prevent this, engineers settled on curtailing the speed of vehicles. Speed bumps.
What KeNHA also did, they did other ramps called the runway ramps, which is just a tangent off the road, infilled with say, ballast or aggregates that when the vehicle drives over that, it can hold the vehicle from toppling over to the.
While this barrier might look simple, there is some surprisingly well thought out engineering. It is made up of vertical blocks that are sculpted to reduce crash forces. When hit, the vehicle rides up the sloped surface and the vertical motion dissipates energy, which reduces vehicle damage and impact on occupants. The speed bumps ensure the vehicle's momentum is not enormous to catapult it to the other side of the traffic after hitting the wall. It also reduces the damage to the vehicle, increasing the survival chances to the occupants. The Salgaa stretch has experienced some of the most horrific accidents Kenya has ever suffered. Accidents that left the entire nation devastated. Like the Sachangwan tragedy of 2009.
In 2009, a tragedy happened here, a terrible accident. A tanker carrying highly inflammable fuel crashed on the highway, and the fire that followed consumed Sachangwan and her people.
Engraved here are names of those who lost their lives. Buried at the mass grave are bodies of those who were burned beyond recognition.
Hiyo alikuwa mcoast na alikuwa askari hapa juu.
So nini ile happen? Niambie nini ile happen?
Driver alikuja akaegesha gari polepole, akaiweka kando na hiyo nini lori, sasa ikaanza kuslide ya akashuka na akaambia watu hapo wenye walikuwa hapo ya karibu usichote ama nini mafuta ni mbaya. Ndiye akashuka na watoto wake akaenda kuripoti hapo juu. Sasa yeye maaskari wakuja hapa wakaona sasa hii itakuwa pesa, wakaanza kumpe, unatoa 100 unachota mafuta. Sasa wakaendelea hivyo kama muda tuseme 1 hour hivi. Ndio sasa hiyo watu wakakuwa wengi, wakaanza kupishana. Unaona? Sasa kupishana, mmoja mwenye alikuwa anamelewa akakuja kuifuta hiyo nini. Sasa akaanza kulewa sasa mzuri. Akaanza kusema sisi wote tutaungua hapa.
Anasema watu wataungua.
Sasa akaanza kuwekwa pingu na akafungiwa nyuma ya trailer. Sasa ndi hakuwa maskari sasa hakujua kuna kiberiti ama sigara. Nikaanza kuwakisha. Kuwakisha sasa hiyo moto ikaanza kuround. Unaona? Ikaround sasa ikalipuka.
Ulikuwa na watu wenye ulikuwa unajua labda walipatikana kwenye moto?
Wengi, mpaka babangu mdogo alikuwa ameafektiwa, lakini saizi yako sawa.
Yeye hakufariki nani?
Alifanikiwa akaruka akaenda, lakini miguu alikuwa ameunguaungua. Yeah. Wengine wakakufia huko tu kwa maji, kuna mto. So unajua walikuwa naungua wanateremka kwa maji.
Nataka kusema hapa kulikuwa moto tu hapa kwa miti. Unajua sasa hivi tunaona miti.
Miti hizi zilikuwa tu moto.
Aina.
Ilikuwa tu kubwa. Yaani ilikuwa inaenda tu juu ikirudi chini. Sasa inafuata nini mahali mafuta ilikuwa imeenda. Ya kama unachota nini mafuta unaenda. Sasa hiyo nini inafuata tu hivyo hivyo mpaka ikukuta.
The mass grave serves as a constant reminder of just how deadly this stretch has been for decades.
Ikifika mahali sasa brakes anajaribu kukanyanga, sasa ishike. Sasa venye hawakuwa wameweka hiyo mawe, sasa najua sasa walikuwa wanashikilia katikati ya barabara sasa. Ndio yeye hataki kuumia. Yeah.
Alafu inakutana na ule
Anakutana na tuseme na mwenye anapanda. Kama hiyo ilihappeningi 20 kwa 2012 12 12 around hapo kwa Cyprus, ilikuwa ya Modern Coast na lori.
Before, stalled trucks like this ones will be a source of danger. Today, with the expanded road and this one, vehicles can go past stalled one without much worry. For the 2 days I filmed this stretch, this transit truck remained stalled.
Mimi?
Nimeiona wewe kwa TV.
Ambaye niona kwa TV?
Si ndio?
Anaweza kuwa mtu unanifananisha.
Hakuna.
Ehe. Mambo ikoje?
Mambo iko chonjo.
Ati ni ya wapi sasa?
Tumekubali hata kuchukuliwa kamera.
Ni ya Kericho.
Ke? Are you sure?
Yes, na utaona.
Kenyan tea.
Ehe.
Promote wa Kenya, my friend.
Ah.
Usipotupromote na tunategemea.
Sawa, na unaona hii maisha venye imekuwa ngumu hivi.
Aji. Sasa ninunue tu kwa sababu unataka kuniuzia.
Si ati kwa sababu. Sisi tunataka ununue uende ukapikiwe chai.
Ehe.
Na uonje hata sisi kenye tunauza.
Si ati kwa sababu. Unajua si hasa ni wa Kenya, majani ya nyumbani.
Nione zenye unauza. Hii ni ya Kenya. Hii haikai Kenya wala.
Kenyan tea.
Ehe.
Kwani inatoka wapi?
Sasa wewe umeniwekea kama zote, unaona kama sasa.
Mimi nataka ujiangalilie.
Na kama niko na shilingi 10 peke yake.
Wewe, mtu kama wewe kweli.
Wacha nikuonyeshe shilingi 10 ndio.
Mwenye anashika steering hivi.
Shilingi.
Imagine hata hiyo 10 huwezi kula miwa. Kulingana na venye hii maisha inatupeleka.
Eh?
Ndio hii 10.
Watu wanahesabu.
Oye, hata M-Pesa inafanya kazi.
Unasema uchukue hii 10.
Hata M-Pesa niko nayo.
Uko tayari na M-Pesa?
Serious hiyo unaweza kuwa na
Niko tayari.
Biashara mumesongesha hiyo?
So long as uko mtu wa biashara yote.
Lazima mtu akuwe na M-Pesa.
Ni lazima. Kwa sababu unaweza pata customer mwingine anataka kutumia kwa simu, utafanya aje?
Ehe. Sasa hapa hivi hii barabara customers wenu ni nani?
Eh?
Customers wenu ni nani?
Wengi wa lori
Customers wetu ni wetu wa watu wa magari.
Eh.
tuseme watu wa magari hivi.
Wa magari, wa matatu.
Ehe. Wa matatu.
Personals kama nyinyi.
Ehe.
Eh.
Na biashara imekoje sasa siku hizi wanachukua chukua?
Wanachukua chukua tu, si mbaya.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Seli Chebet.
Sylvia Chebet.
Seli Chebet.
Seli Iyamune.
Achamege.
Chamege missing. Aha. Kongoi.
Kongoi ochei akimachania.
Ehe, huyu anakoroga kabisa.
And the barrier and speed bumps have come as a blessing to some residents. They now have time to display, market and sell their merchandise to motorists.
The way hiyo kitambo ilikuwa ngumu sana. Juu hakuna venye ungesimama pale ukauze. Sometimes gari inaweza toka pande ya chini ina overspeed, unaona? Haya za kuteremka pia hivyo hivyo. Lakini sasa unaona venye hii mawe iliwekwa, at least kuna ka space unaweza simama tu hapo hivyo.
Unajua kama hapa kuna bumps, at least magari zina slow. Mimi nitakuchanganyia.
Sasa fanya hivi. Ni mia mia. Nachukua nne, eh?
Ama nikumixie pia.
Unajua wewe atachukua moja, brand moja, brand ingine. Hata wewe leta brand moja.
Sasa
Oh, hivi.
Yes.
Zinafanana.
Inafanana. 4.
Yes.
This is how much?
400.
400.
Residents say for decades, screeching of brakes and bangs often woke them up. But since the barrier was erected, they sleep well.
Kuna ingine hapo hivyo ya Jeshua hapo. Kabla hii mawe iwekwe, kuna time magari ziligongana karibu 16. Trailer ilikuwa inatoka pande ya juu, kakutana na mabasi, gari ndogo. Sasa unaona inaenda ikifyeka tu magari zenye ziko njiani.
Ilikuwa inaenda ikifyeka.
So ilikuwa ngumu. Lakini kwa saa hii hata kwa usafiri si mbaya, tunasafiri na raha. Unaona?
Saa hii haulizwi ati umepita Salgaa.
Saa hii yani tuseme tu yani si kaa kitambo.
Kitambo
Saa hii hakuna wasiwasi, lakini kitambo tu. Salgaa, Nakuru, hii area katikati total, yani tuseme kuanzia Total mpaka Nakuru. Hapo katikati ilikuwa riski sana. Ukipita tu hapo hivyo unashukuru Mungu sana.
Unapumua.
Kabisa. Hata mwenye tuseme kama umetoka nyumbani ama unaenda kuona watu wenyu, wanafurahia wakikuona.
Wakisikia tu umepita Salgaa.
Salgaa. Total hivyo tu.
As I drive along the stretch, I feel confident and safe. It's clear that sometimes all it takes is a little bit of engineering magic to change the course of history and protect the lives of travelers. My name is Enoch Sikolia, and I am the Kenyan historian.